Yo, yo. Konde boy call me number one. Baddest I E.
Moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana ni ngoma ya Marioo na Harmonize. Yeah. Hii ni ngoma ya pamoja ambayo walitangaza ujio wake. Though hawakusema itakuwa ni ngoma ya maadhi gani, lakini pia hawakutaja jina la ngoma. Walitutajia tu kwamba siku itayoachiwa ni Friday ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2024. Yes. Mimi nilikuwa na kukumbusha hapa kwamba tujifikirie ni ngoma itayokuwa ya maadhi gani, watayanung'unikia mapenzi, watayasifia mapenzi, au itakuwa inspiration song, itakuwa ya namna gani? Lakini good thing ni kwamba tayari imetoka na ni ngoma inayosifia mapenzi na Harmonize huko ndani kamsifia Posh Queen. Okay, I have to say this. Anyways, unajua Posh na Harmonize hatujui kama wako kwenye mahusiano au la, lakini ukisikiliza kwa umakini hii ngoma, ukisikiliza kwa umakini Harmonize anavyosifia, utagundua kwamba Harmonize kuna namna fulani hivi ana date na mtu mwenye umbo fulani maridhawa. Unafahamu maridhawa wewe? Sasa ukianza kukumbuka kwamba rumor has it kwamba Harmonize ana date na ndugu yetu Posh Queen, basi unagundua kwamba huenda Posh Queen ndo kaimbiwa huko kwenye hii ngoma. Sasa nitakuja tuchambue vizuri vizuri mstari mmoja baada ya mwingine alipoimba Harmonize, alafu wewe uniambie kweli kweli sio Posh anaimbiwa huko ndani kweli kweli jamani. Okay, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ninapewa nguvu kubwa sana na ya kutosha kutoka kwao Mtasha Motors. Yes, unasubiri nini kununua gari yako? Unasubiri nini? Nenda kwao, unataka gari kali, gari fulani hivi ambayo unaiwaza kila siku, gari ya ndoto yako namaanisha. Nenda pale Mtasha Motors, gari zote zipo ofisini kwao. Ukikosa gari unayoipenda, wao watakusaidia kuagiza unayoitaka. Yes, na kuipenda. Na kizuri ni kwamba utalipia 50% tu ya bei ya gari. So big shout to them kwa sababu wanawasaidia watu kutimiza ndoto zao kwenye magari. Na kizuri kingine kinachonipa nguvu ya kukuletea hii story na hii habari nzuri kutoka kwao ni kwamba wao wana ofa za kibabe sana kutoka pale Mtasha Motors. Kwanza kabisa watakufanyia usajili bure kabisa, lakini pili bima ya mwaka mzima watakupatia, na tatu wanakupa fire extinguisher bure kabisa, na usisahau triangle pia wanakupatia. So utapata wapi hivi vyote? Utapata wapi? Mimi nakuletea habari hizi kutoka kwao Mtasha Motors. Wasiliana nao sasa hivi kama umeelewa kile nilichokwambia kupitia namba 0717 71 22 21 au wacheke Instagram at Mtashi, wanaitwa Mtashi_Motors. So wacheke sasa hivi Mtashi Motors, wao wanajibu la kukupatia kwenye ndoto yako. So niko nao hapa bana, nilikwambia tuchambue mstari mmoja baada ya mwingine kwenye ngoma ya Harmonize, and let's start like this. Harmonize anaanza kwenye ngoma yao kwenye dakika ya kwanza sekunde ya 46. Anaanza na zile najua najua, you know, I know, I know. Alafu anaendelea hivi. Ngoja. Anasema wait, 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 wait. Harmonize, what's wrong baba? Anasema okay, anasema hivi, I know, I know. Uzuri wako unawapa chefu wenye chuki na hira. Basi kama rahisi kuwa na shepu, wakajaribu Mloganzira. Si unanielewa hapo? Yaani kwamba okay, wao uzuri wako unawapa shefu wenye chuki na hira. Kama rahisi kuwa na shepu wakajaribu Mloganzira. Wewe unafikiri nani ana shepu? You know Posh Queen very well. Sasa unataka bado niendelee kusema? Okay. Anasema eti wanakesha, anasema eti nakesha na kuombea ndo kisha najiombea. 'Cause I see this love is in the air and I promise to never share. Unakumbuka alisema hata kama napenda mizigo vipi, siwezi share na ndugu, siwezi share na jamaa zangu, Siwezi share na watu wangu wa karibu. So ametukumbusha tena kwenye ngoma. Alafu anasema my baby boo, asa mbona huniishi hamu? Eti kutwa kucha na kuongelea. Wewe na kuongelea. And I swear baby, sio tu damu mpaka figo nitakutolea. Wewe nakutolea. Wenzako huko nyuma anasema mwenzako huko nyuma nishazunguka. Sitaki hata kukumbuka machungu yale, sio mapenzi ni vitunguu, kwa sababu alikuwa analia sana. Yes, sijui mnamuelewa Makonde. Anasema ila baby wewe, ulinifuta machungu. Siku ukienda utaniua mende kwa bonge la rungu. Don't you go away. Sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Damn, don't you go away. Maneno hayo. Anasema mi nataka niwe na wewe milele. Don't you go away baby. Anasema don't you go away baby, don't you go away. Man, man, man. Sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Don't you go away baby. Don't you go away baby. Na hivyo ndo Harmonize anamaliza. Hiyo ni kiitikio. So Harmonize uko ndani kajimaliza sana, na watu wanasema Harmonize kuna namna kamhusisha Posh Queen huko ndani. Lakini mpaka sasa hivi hakuna tamko la moja kwa moja juu ya penzi lao Posh Queen na Harmonize, lakini it is what it is. Najua zile it is what it is. Hautatuambia kila kitu na hautatufundisha kila kitu. When we see love, we know that is love. So you don't need to explain to us. We can connect dots and live our best life. I don't know about that. Lakini Harmonize na watu wanasema eti Harmonize kaumiza sana huku ndani, wengine wanasema Marioo kaumiza sana huku ndani. Wewe una nafasi ya kwenda kuisikiliza ngoma yao ambayo as we talking right now iko number 3 on trending kule YouTube. Watu wanaisikiliza mno, watu wanataka kujua uko udambwi udambwi umezungumziwa upi. Lakini pia Posh kaimbwaje imbwaje huko ndani? Vipi Marioo, ulikuwa unamwimbia Paula? Hatari. Hatari. So nataka ukaisikilize ngoma, ukishaisikiliza uje uniambie hapa kwenye comments kwamba ni nini ulichokisikiliza. Unaona ni Posh Queen anaimbiwa au mimi naeza great mambo? Maana watu wananiambia, Sarafina, story ya dakika 3 unatupa dakika 8. Jamani. Yes, I have to, kwa sababu nina vingi vya kuzungumza. Kumbuka ni story ya kuconnect dots. Ingekuwa ni maelekezo vap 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 ningewapata kwa dakika 3, lakini come on, I have to explain why I think this way. You know. Okay. Kaisikiliza ngoma Away ya Marioo na Harmonize, au niseme Harmonize na Marioo, and then njoo hapo drop your comment. You know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi ni Sarafina Jerry. Yes, Bidi Bintu Jerry. Bye bye.